Waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia. Swala milioni twampelekea.
Kisha Mola akaendelea tena kutambia, wama atakum min riba liyurbu fi amwali nnasi fala yarbu inda Allahi wama atakum min zakatin yuriduna wajha Allahi faulaika hum mudhifun. Mola anasema wama atakum min riba, wama atakum, pindi mkijilia nyinyi, min riba, kutokana na riba, liyarbu fi amwali nnas, ili mupate riba, ili mupate ile mali yazidi kuenea, ile mali yazidi kuwa mingi. Basi Mola asema nini? Fala yarbu inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu hayazidi kuwa mingi, mali yatazidi kupungua, maadamu kuna riba yatamalizika. Wama atakum min zakat, na mtakatoleta kutokana na zaka, turiduna bihi wajha Allah, zile zaka zenyewe mnazozitoa mkitarajia radhi za Mwenyezi Mungu, ani mnatoa kwa ajili ya Allah, faulaika humul mudhifun, basi hao ndio wale wenye kuongezewa, wenye nyongeza. Wenye kutukua riba hawapati nyongeza, bali zinapotea. Lakini wenye kutoa sadaka na wakatoa kwa ajili ya Allah, basi Mwenyezi Mungu anawapea nyongeza. Kisha tukiangalia min aqwali al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, tumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza nini katika masala ya riba. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, kisimuliwa an Abi Huraira radhiallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira akisimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, qala, anasema ijtanibu saba almubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Ijtanibu saba almubiqat, jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasulullah wama hunna, masahaba akasema ee Mtume Mwenyezi Mungu, wama hunna, na ni yapi hayo mambo saba yenye kuangamiza? Qal, Mtume akasema ashirku billah, jambo la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihr, na uchawi. Watu wajiepushe na uchawi, watu wajiepushe na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihru, na uchawi, wa qatli nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuacha na kuua nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiharamisha isipokuwa kwa haki, yani kuua bila sababu ya sheria ya Kiislamu. Kisha akaendelea kusema wa akli riba, na kula riba, wa akli mali alyatim, na vile vile kula mali ya mayatima, wa tawalla yawma zahaf, na kukimbia wakati wa vita, wa qadhfi almuhsanati alghafilati almu'minat, na kuwasingizia wanawake ambao kwamba muhsanatin, waliojihifadhi, ghafilatin mu'minat, waliokuwa waumini. Siku hizi utaona watu wanasingiziana tu, sema huyu mwanamke bana amefanya kitendo kibaya, wakati mwanamke mwenyewe amejihifadhi, ni mwanamke muhtaram, ni mu'min. Basi mambo hayo saba ni yenye kuangamiza. Mtume anatuambia tuyaepuke sana, tuwe mbali nayo. Mojawapo ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, pili ni kuenda kwa waganga ama kufanya uchawi, tatu ni kuua nafsi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameikataza kuuawa isipokuwa kwa haki, na nne ni kula riba, na jambo la tano ni kula mali ya mayatima, jambo la sita ni kukimbia wakati wa vita vya jihadi, na jambo la saba ni kuwasingizia wanawake waliojistiri kwa kwamba ni waumini. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim na Abu Daud na An-Nasai. Hadithi ni nyingi za kuonesha masala ya riba na watu kula riba. Tukiangalia an Aun ibn Abi Juhaifa an abihi radiyallahu anhu qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Alwashimatu walmustawshima wa akli riba wa muqilihi wannahi ani wanaha an thamani alkalbi wa kasbi albaghi wa la'ana almusawwirin. Rawahu al-Bukhari wa Abu Daud. Hadithi ilipokewa na Aun kutoka babake anatuambia, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemlani Mtume Muhammad amelani watu wa namna hii. Watu gani? Alwashima walmustawshima, wenye kujichora alama kwenye nyuso zao. Taona kuna baadhi ya watu wanawake wanaenda wanajikata na wanaweka alama kwenye nyuso zao, au mnyama ule namtia alama namchoma. Alwashima walmustawshima, mwenye kuchorwa hizo alama na mwenye kumchora. Kisha wa akili riba, na mwenye kula riba, wa muwakili, na mwenye kuwakilisha riba. Yani kuna watu hao kazi yao husaidia watu, na itakuja hadithi nyingine mpaka wenye kuandika na wenye kushuhudia riba inapofanyika pia wote wamelaaniwa. Wanaha an thamanin kalb, na Mtume amekataza watu kula thamani ya mbwa, yani kumuuza, kuuza mbwa na kufanya biashara maumbwa imekatazwa. Wanaha an thamanin kalb, na amekataza thamani ya mbwa, yani kumfanya mbwa ni bidhaa ukauza ukachukua thamani yake na ukala. Wa kasbi albaghi, na tumo la malaya, mwanamke anayejiuza ile pesa anayopata Mtume amekataza, melani mwenye kuchukua ile pesa ya ule mwanamke ambaye kwamba ameenda kufanya kitendo cha zina na akafanya ni tumo lake. Wa kasbi alghani, na tumo la malaya. Walana almusawwirun, na vile vile Mtume akawalani wenye kuchonga, wenye kutia sura masanamu yale, Mtume pia amewalani. Haya ni katika mambo mahalu shahidi katika hadithi, wa akilu riba, na mwenye kula riba, wa muwakilihi, na mwenye kuweka wakili. An Abi Mas'ud, an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akil riba wa muwakkilihi. Mtume amemlani tena katika riwaya nyingine iliyopokewa na Imamu Muslim wa Nasai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemlani mwenye kula riba na mwenye wa muwakili na mwenye kulisha yule ambao kwamba pale wako pamoja wanafanyana riba. Kisha ukiangalia hadithi nyingine tunaambiwa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akil riba wa muwakilihi wa katibuhu wa katibihi wa shahidihi wa qala hum sawaun, hawa wote wako sawa, mwenye kula riba, mwenye kuwakilisha riba, mwenye kuandika mkataba wa riba na mwenye kushuhudia watu wanapokula riba ama watu wanakuandikishana riba, hawa wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema fahum sawaun, wote wako sawa katika madhambi. Kisha tukiingia katika min aqwali salaf, maneno ya bwana kubwa, maneno ya wanazuoni, maneno ya masahaba. Qala Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab anatuambia la yabiyanna fi suqina hadhi qaumun la yatafaqahu fi ddin wa lam yafu alkaila walmizan. Sayyidina Umar wakati wa khalifa wake alikuwa akitembea masokoni akisema nini? La yabianna fi suqina hada, asiuze mtu wote katika masoko yetu haya. Qaumun, wasiuze watu katika hii masoko yetu, man lam yatafakahu, ambao kwamba hawajasoma fiqihi ya kuuza, fiqihi ya bei. Mwanzo ukasome masala ya bei ndio uje ufanye biashara. Kama hujasoma kuhusu fiqhi ya masala ya kuuza na kununua, hauruhusiwi kufanya nini? Kufanya biashara. Kisha akasema fi dini man lam yatafaqahu fi dini wa man lam yufi alkaila wal mizan, na yule ambaye kwamba hajajua Kuweka sawa mezani, kupima, kuongeza katika mizani. Kipima dogo mwongezee yule mwenye kumpimia kuliko wewe kupunguza kuchukua wewe. Kisha akatwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allah wajha, man tajarra qabla an yatafaqah, sema Sayyidina Ali, man ittajara qabla an yatafaqah fi dini faqad irtabata faqad irtatam fi riba thumma irtatama yani gharika fihi. Sayyidina Ali anatuambia man ittajara qabla an yatafaqaha fi din, yote ambaye kwamba atafanya biashara kabla hajaisoma fiqh ya dini, hajaisoma dini vizuri, masala ya bei, masala kununua na kuuza, fakad irtatama, basi huyo ameingia amezama katika riba. Faqad irtatama fi riba thumma irtatama thumma tatama, yani gharika fihi, huyo amezama katika bahari ya nini? Ya riba. Mtu gani ambaye kwamba amefanya biashara, ameenda akaingia sokoni kabla ya kwenda kusoma fiqhu tijara, kabla ya kwenda kusoma fiqhu albei wa fiqhu sila, kuuza na kununua na bidhaa. Kisha akatwambia qala Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, kunna na'uddu tis'ata ash'ar halalan makhafata riba, tulikuwa tukisamehe tukiachilia 9 katika 10, yani ile hisabu nasema 9% wakiziacha kwa kuogopa kupata nini? Riba. Yani kukimbia riba, si kwamba hapa pengine tumeingiza ziada, basi tutoe hizi 9 katika 10 tuchukue ngapi? Moja. Hao ni masahaba walioifahamu dini na waliofahamu masala ya riba, wakawa wanakimbia riba kiasi hicho. Kisha tukiingia katika masala ya qisas, kuonesha baadhi ya visa vilivyopatikana ili kutilia mkazo masala ya riba, anasema balagha ummu almu'minina Aisha radhiallahu anha anna imra'atan min ahli Kufa an yazida fi arqami ishtara minha wa ba'a laha thumma ishtarahu bithamanin aqalla min thaman ishtaraha wa kana Zaid ishtara ala ajalin wa ba'a laha naqadan faqalat Aisha radhiallahu anha lilmar'ati bi'sa ma ishtarayta wa ma ishtarayt فأبلغ يزيد أنه قد أبطل جهاده مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا أن يتوب. فقالت لها أرأيت إن لم آخذ منه إلا رأس مال؟ قالت عائشة رضي الله عنها فمن جاء موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. Ni kisa kwamba inaeleza kuna bwana mmoja, mwanamke alikuwa akinunua kutoka Kufa, akizidisha rakmu, ishtara minha wa baa laha mashtarahu bithamanin aqalla, akinunua kisha akiuza kwa bei ya duni, bimaana kulikuwa na riba ndani yake. Ndio na Aisha akamwambia bisa mashtaraita wa mashtaraita, uovu ulionunua na ulichokinunua, yani vile namna ulivyonunua, umenunua makosa na kile kitu ulichokinunua ni cha makosa. Kisha akampa mauidha Yule bwana akakuwa mkindani, na Aisha akamsomea ni aya akamwambia, faman jaa mau'idatu min rabbi fantaha falahu ma salaf, yeyote ambaye kwamba atamjilia mauidha, atamjilia yeye kuelewa, kukumbushwa na akakomeka, basi fa amruhu ila Allah, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Falahu ma salaf, ile itasamehewa imepita, wa amruhu ila Allah. Lakini faman aada, ile ambayo kwamba atairudia ile makosa aliyoambiwa, ani akawa mkindani atakusikia, faulaika ashabun nar, basi hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao watakuwa milele katika moto. Kisha Mola akimalizia, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Inshallah, kwa haya machache tuweze kusimama hapa